Wala sio mtu wa kumshindilia haya maneno, kwa sababu kitu alichokifanya ameshakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba ni majuto ndio yanafuata. Mimi niliongea na Diamond. Nataka niwaambie hii, naongea wazi na Mungu ananiona. Mwaka mmoja kabla nilienda kwa Diamond nikamwambia, bana Diamond, huyu mtoto vipi, mbona umtoi? Tukagombana kabisa na Diamond, akasema wewe Baba Levo bana unaingilia mambo ya huku, hawa watoto unajua. Mimi nakwambia ngoja tumuite. Akaitwa HANSTONE. Akaenda paka pale, mimi, yeye na Diamond. Diamond akamwambia hivi, nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa mwezi wa kwanza. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Naomba uniletee nyimbo 5 ambazo zimekamilika. 5 zilizokamilika. Hapo kumbuka ameshakaa na nili WCB karibia miaka miwili. Nyimbo 5 zilizokamilika hana. 5 hana. Nilitaka kumpiga vibao. Nikamwambia kumbe wewe dogo wewe haujitambui. Umeelewa vizuri? Yaani wewe huna nyimbo 5 unakaa unaandikia watu manyimbo na nini, anaandika ameenda amwandikia Nandi sijui nani. Afu wewe za kwako huna 5 zilizokamilika. Diamond akasema si unaona sasa utamtoa msanii ana nyimbo ina verse 2 haina chorus. Nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hamna. Yaani ameweka vipande vipande. Nisikize nikwambie, baada ya hapo ndo akaanza kutengeneza hiyo. Diamond akaniambia nikitoka Marekani na msurprise udogo. Nikitoka Marekani namwachia. Yuko Marekani dogo kachapa EP. Unajua kuna vitu anavuta ule dogo sobu. Kachapa EP na mwisho wa siku kilichotokea niwaambie tu wazi. Nilirudi tena kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia HANSTONE na WCB. Ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia, sio ni maisha. Umeelewa vizuri? Sasa umeshajishindilia maisha, unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama Rich Mavoko. Ndio maana umeona Mavoko amejitulia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umening'inia juu yake. Umeelewa vizuri? Yes. Sasa ni vitu ambavyo sio vya kumwombea, ni kumwombea namna Diamond aweze kumsamehe, aweze kupata nafasi afanye kazi yake. Lakini mkimpa kichwa eti unaenda anaenda wapi? Ipi yenyewe iko wapi? Hata boom play sioni. All in all, ndugu yangu, tupige picha ili tuweze kuendelea mambo mengine. Na kila kitu, angalie sehemu gani Diamond anakubalika na kila kitu. So Diamond amenegotiate deal hapa, kalipwa hela zake hapa, na soon mtaanza kumuona Diamond akiwa anatembelea private jet Marekani. Mwana so wao wengine wanasonga maugali, hapana. Ule tunasisi tunaenda kwenye level zingine. So anachagua ukumbi ni promoter kule. We need to take one picture.